Mkakati huu wa kutohamasisha umma ni mkakati wa makusudi, ni mnyororo wa ushirika haramu wa kidhalimu baina ya TAMISEMI na Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu tunaelewa ndani ya CCM toka wamalize uchaguzi wao wa ndani ya chama walikwisha peana maelekezo ndani, mabalozi wa nyumba kumi wa CCM kupita kwenye kaya mbalimbali ambazo zinaona zina watu wanaokaribia kuwa na mahusiano na CCM na kuwaandikisha kwenye orodha, ili ikifika wakati wa uandikishaji wafanye kati ya vitu viwili: ama wapite kwa hao peke yao kuwahamasisha chini kwa chini wakajiandikishe, au wafanye jitihada za dhalimu za kuhamisha orodha hizo walizoziandikisha kwenda uwe orodha za wapiga kura kwenye mitaa, ili hali wananchi wa kawaida wakiaminishwa na wakiacha wakiamini kuwa kwa kuwa wana kadi za kupigia kura wakae nyumbani wasubirie uchaguzi ukifika wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wakapige kura. Niwaambie Watanzania wote wafahamu kwamba kuwa na kadi ya mpiga kura, kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura lililoko chini ya tume, hakutoi uhalali kwa mwananchi kupiga kura kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji kama jina lako halijaingia kwenye orodha ya wapiga kura inayoandikwa hivi sasa, itakayoandikwa hivi sasa kati ya tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba. Kwa sababu hiyo, nasisitiza na kuomba na kusihi na kutoa rai kwa Watanzania wote walio wenye miaka 18 na kuendelea, kila mmoja kwenda kwenye kijiji chake au kitongoji chake au mtaa wake kuhakikisha kwamba kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba amejiandikisha au umejiandikisha kwenda kupiga kura. Na niombe, nitoe mwito, rai kwa viongozi wa dini. Nafahamu kuna baadhi ya makanisa, kuna baadhi ya misikiti kwa ufuatiliaji wetu kuanzia Ijumaa iliyopita, Jumapili na Jumamosi, wapo viongozi wa dini ambao wametumia nyumba zao za ibada kutekeleza wajibu huu kwa kweli, wajibu muhimu kwa taifa la Mungu, kuhamasisha watu wao kwenda kujiandikisha. Na wapongeza sana viongozi wa dini waliofanya hivyo katika baadhi ya maeneo. Kupitia mazungumzo haya nanyi wanahabari, niwasihi na niwaombe viongozi wa dini kote nchini kutumia njia zao za kimawasiliano, kutumia njia zao za kufikisha ujumbe kwa taifa la Mungu, kuwahimiza, kuwasihi na kuwanasihi na kuwaasa Watanzania kote nchini kujitokeza kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 kwenda kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niziombe vile vile asasi na taasisi mbalimbali za kiraia, NGOs, CSOs, FBOs, makundi yote, CBOs, makundi yote ya kijamii kutumia njia zao za uhamasishaji na njia zao za kimawasiliano kuwahamasisha na kuwahimiza wananchi kati ya tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba kwenda kujiandikisha kupiga kura.